Kuibuka kwa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kuwa serikali imechukua tahadhari ya kutosha na imewatahadharisha Watanzania kuwa makini na wageni wanaoingia nchini, hasa mikoa iliyo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika na Dar es Salaam. Chuma Pongwa na taarifa zaidi.
Waziri Ummy Mwalimu ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kujulisha umma wa Tanzania juu ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliotangazwa na kuthibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kupitia vipimo vya maabara baada ya kutokea kwa wagonjwa 21 ambapo kati yao 17 wamepoteza maisha.
Hatuna mtu ambaye amehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini, na ni kweli kwamba nchi yetu inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nataka kukiri kwamba tupo hatarini kuambukizwa ugonjwa huu kutokana na mwingiliano wa watu, hasa wasafiri wanaotoka na kuingia Tanzania, na hasa katika ile mikoa ambayo inapakana na ziwa Tanganyika. Mikoa ya Kigoma iko kwenye hatari, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Na kwa watu ambao mnajua mwingiliano wa wananchi hasa wafanyabiashara kati ya Kongo na Tanzania ni mkubwa sana. Wanatumia pia njia ambazo sio rasmi, na hasa kwa sababu pia zipo changamoto za mipaka yetu.
Aidha, Dr. Leonard Subi amethibitisha namna ya mfumo wa wizara unavyofuatilia mienendo ya mlipuko wa magonjwa kuanzia ngazi ya jamii.
Tanzania, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, tuna mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi za jamii, kwenye vituo vyetu, kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali. Sasa ule mfumo sisi unatupatia taarifa kwa haraka sana endapo kutatokea aina yoyote ile ya madhara katika jamii.
Mojawapo ya dalili za ugonjwa wa Ebola ni homa kali ya ghafla, kulegea mwili, kuumwa kichwa na vidonda kooni, na kwa baadhi ya wagonjwa hutokwa na damu nyingi ndani na nje ya mwili. Na tahadhari imetolewa kuepuka kushughulikia maiti ya mtu aliyekufa akiwa na dalili za Ebola na badala yake watoe taarifa kwa uongozi wa kituo cha huduma ya afya kwa ushauri. Juma Pongwa, Zenj TV.